Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kumsaka dereva wa gari lenye nambari za usajili T 601 CFS aina ya Mitsubishi Fuso lori baada ya kusababisha ajali Septemba 27 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 asubuhi iliyopoteza maisha ya Watanzania 11 na kujeruhi watu zaidi ya 20, ambapo alikimbia mara baada ya ajali hiyo kutokea. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, lakini vile vile maua yako mengi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya SP Wilbert Siwa katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema ajali hiyo imetokea Mbalizi kuelekea kwenye mnada katika kijiji cha Jojo kilichopo kata ya Ilembo, ambapo lori hilo lilipinduka na kusababisha vifo vya watu 11, ambapo wanaume ni 8 na wanawake ni watatu, majeruhi 20, kati yao wanaume ni 10 na wanawake ni 10. Amefafanua zaidi kwamba chanzo cha ajali ni dereva kushindwa kuchukua tahadhari kwenye mteremko na kusababisha gari kuacha njia na kupinduka. Amesema majeruhi bado wanaendelea kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Ilembo. Dereva alikimbia mara baada ya ajali na polisi wanaendelea kumsaka. Kaimu Kamanda Siwa anasema jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa madereva kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani na kuacha tabia ya kupakia abiria kwenye magari ya mizigo. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, hii ni taarifa ya ajali ambayo imetolewa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Ni taarifa ya kusikitisha. Tuendelee kuwaombea marehemu wote waliopoteza maisha na wale ambao wamepata majeraha. Mwenyezi Mungu awape wepesi ili warejee katika afya zao za kawaida ili waendelee na majukumu ya kifamilia na kitaifa kwa ujumla. Nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.